Chama cha Mapinduzi CCM kimeandaa mapokezi makubwa ya aina yake kwa mgombea wa urais wa Zanzibar kupitia chama hicho Dr. Hussein Ali Mwinyi, ambaye kufuatia azimio la mkutano mkuu wa chama hicho uliofanyika tarehe 18 na 19 Januari ilipitisha kuwa wagombea wa nafasi za urais kupitia CCM ziendelee kugombewa na marais waliopo. Akizungumza na waandishi wa habari huko katika ofisi ya CCM mkoa wa Kusini Pemba, katibu wa kamati maalum ya siasa, itikadi na uenezi Zanzibar, Hamis Mbeto Hamis, amesema mapokezi hayo yatakuwa Jumamosi Februari 15, ambapo mapokezi hayo yatahitimishwa na mkutano wa hadhara utakaofanyika katika uwanja wa Mauani wilaya ya Mkoani Pemba.
Waandishi, kama mnavyojua, Chama cha Mapinduzi tarehe 18 na tarehe 19 mwezi wa kwanza tulifanya mkutano mkuu wa taifa maalum pale Dodoma. Katika mkutano ule, moja ya maazimio ya mkutano mkuu ulipitisha jina la Dr. Samia Suluhu Hassan kuwa ni mgombea wa urais kupitia Chama cha Mapinduzi kwa nafasi ya rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini mkutano mkuu pia ulimthibitisha Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi kuwa ni mgombea wa tiketi ya urais kwa Chama cha Mapinduzi. Utaratibu na utamaduni wetu, tunapokuwa na wateule hawa ambao tunatarajia ikifika tarehe ile itakayotangazwa na tume wakachukue fomu, huwa tunafanya mapokezi. Na kwa bahati nzuri mgombea wetu kwa urais wa Zanzibar alipokelewa kwenye kisiwa cha Unguja. Utamaduni wetu, akishapokelewa kisiwa cha Unguja huwa anaelekea kisiwa cha Pemba. Sasa tarehe 15 tunatarajia kuwa na mapokezi rasmi hapa Pemba. Utaratibu utakuwa kama hivi ifuatavyo. Tunamtarajia mgombea wetu mteule kuwasili katika kiwanja cha ndege cha Pemba kati ya majira ya saa 2:30 mpaka saa 3. Akifika pale atapokewa na viongozi mbalimbali wa chama wakiongozwa na mwenyekiti wetu wa mkoa huu husika, ambapo watakuwa wepo wajumbe wa kamati kuu, halmashauri kuu ya taifa na viongozi wengine watakaojitokeza uwanja pale. Mheshimiwa mgeni rasmi tunatarajia kuondoka naye na kuelekea naye kwenye shughuli ambayo mkutano utafanyika maeneo ya Kiwani, ambapo huko ndo kutakuwa na shughuli zote za mkutano. Na tunatarajia, ndugu waandishi, msikose kufika huko. Mtashuhudia mambo ambayo tangu Pemba iundwe na Mungu ama iumbwe haijawahi kutokea huko.
Akizungumzia suala la uandikishaji wapiga kura wapya katika daftari la kudumu la wapiga kura unaomalizia kisiwani Pemba, Mbeto amesema CCM imepongeza Tume ya Uchaguzi Zanzibar kwa kusimamia weledi zoezi hilo, huku akiwaomba viongozi wa vyama na siasa waiachie tume iendelee kufanya kazi Zanzibar kwa kufuata sheria.
Nipende kuwakumbusha wanasiasa wenzangu, na hili muhimu sana, kwa sababu tumekuwa tukisikia maneno mbalimbali na baadhi ya maneno ya upotoshaji. Ndugu waandishi, sheria ya Tume ya Uchaguzi iko wazi. Ukisoma sheria namba 4, siku zote napenda kusema sheria namba 4, sheria ya mwaka 2018 ibara ya 15 inazungumzia utaratibu wa uandikishaji wa daftari la wapiga kura. Hilo nilichotaka kulisema kwamba watu ni wa Jamhuri ya Muungano, ndio wenye raia, na ile zoezi la tume imetangaza wazi kwamba wananchi wa kisiwa cha Pemba, zoezi tutaanza wilaya ya Micheweni, tumekwenda wote hao wananchi wa wilaya hizo, wananchi ni wa Jamhuri ya Muungano. Sisi pale hatuna mtu wetu hata mmoja. Mimi kuniuliza pale nani CCM, simjui hata mmoja, kwa sababu watu wameenda wananchi kujiandikisha. Hapa nisisitize, tuna siku moja kesho na leo, wananchi wa wilaya Mkoani wajitokeze kwa wingi ili wakaende kutimiza haki yao ya kujiandikisha, ili wananchi waje kutumia haki ya kuwachagua viongozi wanaowataka wakati ukifika.
Kutoka Pemba, Fatma Suleiman.